Haya, tunaendelea na Morning Trumpet. Tukumbuke tu hapo awali tulikuwa na wageni wetu kutoka Chuo cha Taifa cha Utalii NCT, tukiangalia suala zima la utalii. Tulikuwa na Mary Maduhu ambaye ni mkufunzi mwandamizi na mkuu wa idara ya uratibu wa matukio na Claudian Shekenabo, yeye ni mkufunzi mwandamizi pia. Wote wako NCT. Kubwa tulikuwa tukiangalia sekta hii kwa ujumla, na sasa hivi kuna mambo mbalimbali yameongezeka na mara ya mwisho kabla wakati wameenda kwenye mapumziko tuliangalia katika swala zima la kukuza au kutangaza madini ya Tanzanite, lakini sasa tunazungumzia mambo mengine. Kuna sasa hivi mikutano mbalimbali inaendelea hapa jijini Dar es Salaam, mikutano mikubwa. Kwa hiyo watalii mbalimbali wamekuwa wakiongezeka, wageni wamekuja. Labda tungependa kufahamu tu Mary, uko katika eneo la uratibu wa matukio.
Ndiyo.
Ehe, katika eneo la uratibu wa matukio ni pamoja na kuratibu wale wageni wanaoingia hapa nchini, hii mikutano inaendelea. Kwa chuo chenu mna mchango gani katika hili?
Asante ndugu mtangazaji, nakupa nafasi.
Endelea, ehe.
Ataendelea. Ndugu mtangazaji, nakushukuru sana kwa swali hilo zuri. Mikutano mikubwa inayoendelea hapa nchini, sisi kama Chuo cha Taifa cha Utalii tuna mchango mkubwa hasa katika kozi hii mpya ambayo tunaenda kuanzisha. Kunapokuwa na mikutano mikubwa, kuna uratibu wa kuhakikisha kwamba event hiyo inaenda vizuri na inaacha kumbukumbu nzuri kwa wageni waliokuja, watamani kurudi tena wakati mwingine. Kwa hiyo chuo chetu tumekuwa tukitoa wanafunzi ambao ni ushers kwa ajili ya kwenda kusaidia mapokezi ya wageni kuanzia kule airport, mgeni anapokuja anapokelewaje, ile smile aliyokutana nayo siku ya kwanza ikae kichwani kwake mpaka siku anaondoka. Wanachokuja Tanzania sio Tanzania kama nchi, ila hata kwenye ramani mtu anaweza akaisoma, lakini ile experience ndo anayoondoka nayo. Alipata nini? Alipokelewa vipi? Ule mkutano aliopanga kuufanya umefanyika kama alivyotarajia? Kuna wengine wamekuwa na changamoto, anashindwa tu kuja kuprinti vitu fulani kwa sababu ile teknoloji hapa haipo. Tayari inamuondolea ile experience aliyoitarajia hapa. Kwa hiyo tunao mchango mkubwa kwa kuhakikisha kwamba tunatoa sasa wanafunzi wenye weledi wa kutosha ili kuwapa ile experience wanayoitegemea na kwamba wanasema kwamba to take the customer and na huyo mteja at a high level, at a next level, but remaining in the budget. Ukae katika budget yake, lakini mpeleke katika expectation ya hali ya juu. I feel.
Aha.
Yeah.
Na mafunzo haya labda ya hiyo event management yanakuwaje? Yani, na watu gani ambao wanatakiwa sasa waingie katika eneo hilo?
Watu wanaotakiwa kuingia ndio hao tumesema kwamba wanafunzi waliomaliza kidato cha nne awe na pasi nne tayari, hiyo ni sifa inayomfanyaje kujiunga na haya mafunzo, kwa sababu tunayetaka mwanafunzi aliyepasi hizo masomo manne halafu aje na attitude yake, aje na passion yake, aje na utayari wa kufanya hiyo kazi. Mengine yote tutatake care, tutamfundisha, tutamwelekeza, kwa sababu atakaa chuoni wiki 15. Katika wiki 15 atakuwa na wiki zingine 12 za kwenda field attachment. Tuna kampuni kubwa ambazo tunafanya nao mikutano. Tuna watu wa Kilifair, tuna kumbi za AICC Arusha, tuna kumbi za JNICC hapa Dar es Salaam, tuna other wengi ambao waratibu wa matukio ambao tunafanya nao kwa sasa kwa ajili ya kuweza kuwapa nini ile hands on experience. Tunawafundisha vidarasani, lakini ana wiki 12 katika kila mwaka wa kwenda kujifunza na kuona kwamba kule kwenye ulimwengu wa kazi kunafanyika vipi. Na kozi hii imekuwa na mvuto mkubwa sana, ndugu mtangazaji, kwa sababu imepata ufadhili kutoka Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro. Tunawashukuru sana Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro kwa kutupa ufadhili kwa ajili ya hao wanafunzi ambao wamefadhili kwa asilimia 85 ya ada. Unaweza ukaona ni nafuu kiasi gani kwa mzazi ambaye alikuwa na mtoto amekosa fursa. Kuna watoto walikuwa wamechaguliwa wakashindwa kujiunga kwa sababu tu hawana ada. Baada ya hii fursa kutokea, wanafunzi wana apply wengi sana. Hatujui hata kama tutaweza ku accommodate wote. Ni wengi sana wamefungua fursa. Tunashukuru Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro kwa kushirikiana na wizara yetu ya Maliasili ambayo ni wizara mama kwa kuliona hili, lakini tunamshukuru pia Rais kwa kuiona Wizara ya Maliasili na Utalii kwa jicho la pekee sana, na sisi tunafuata nyayo hizo.
Na kwa nini labda mmeamua sasa hivi kuongeza nguvu katika hiyo kozi ya Uratibu wa matukio.
Asante mtangazaji. Tumeamua kuongeza nguvu katika hii course. Kwanza dunia, tunataka kwenda na dunia. Hii ni kozi ambayo duniani inafanya vizuri sana na ni kitu ambacho kinaleta sana kipato katika nchi. Kwa mfano tunaweza tukaangalia wenzetu South Africa walipata World Cup 2010, iliwaletea kipato katika nchi kwa sababu wamejikita katika hiyo taaluma, na sisi tunataka tusiachwe nyuma. Tanzania ina fursa nyingi, ina vivutio vingi, na pia kama tunavyojua utalii unaleta kipato katika nchi, lakini pia katika utalii kuna seasons, low seasons, lakini kuwepo kwa matukio kunaweza kufanya watalii waje wakati wa low seasons. Kwa hiyo kuingia katika uendeshaji wa matukio sisi Tanzania ni kufata nyayo za watu wanachofanya duniani, lakini pia sisi kutuongezea kipato kama taifa.
Aha, katika umesema wanafunzi wamekuwa wengi sana wamejitokeza kujiunga na kozi hii. Wengi ni jinsia gani ambao wameonyesha nia ya kujiunga?
Tunashukuru Mungu kwamba jinsia zote wamejitokeza, na sisi lengo ni kupata ikiwezekana 50 kwa 50. Na kwa jinsi ambavyo simu zinapigwa inaelekea kusiwe na tofauti kubwa sana na matarajio yetu. Wanapiga wengine wanaambia mimi na binti yangu, mimi na kijana wangu, mimi na binti yangu, mimi na kijana wangu. Inatupa picha kwamba tutakuwa na jinsia iliyo balance vizuri katika darasa hilo, ambayo itakuwa ni darasa la kwanza kabisa ambalo litaenda kufungua fursa ya uratibu wa matukio. Lakini pia tumeona uwakilishi wa mikoa mbalimbali geographically. Tumepigiwa simu kutoka Simanjiro, Ngorongoro, Kondoa, Dodoma, Tukuyu, Iringa, Singida, Mwanza. Tunaona kwamba geographically pia tumeweza kuaccommodate karibia sehemu kubwa ya Tanzania ambao watakuja kuform hilo darasa la kwanza kabisa la hii kozi ambayo ni kozi ya kwanza kabisa hapa nchini, Ambayo inatarajiwa kuanza mwezi huu wa 11.
Ambayo inatarajiwa kufanyika lini? Aha.
Ndio.
Na mpaka sasa mmeshapata wanafunzi wangapi, na labda ili darasa likamilike mnatakiwa kuwa na wanafunzi wangapi?
Darasa ili kamilike tunahitaji kuwa na wanafunzi 40 tu wa kuanzia, ili tutoe candidate kweli ambao wana weledi wa kutosha, ambao wataenda kuona waajiri wao hawa watu walikuwa wapi siku zote. Alafu tutaendelea kuongeza udahili kadiri ya fursa itakayopatikana, lakini kwa sasa hivi tunaanza na 40.
Aha. Tukirudi katika changamoto sasa katika sekta hii ya utalii ni ipi?
Changamoto katika sekta hii ya utalii kwa sasa kuhusiana na mambo ya utaratibu ya matukio, naweza kusema ni kwamba saa nyingine watu wanatoka, kama mwenzangu alivyosema awali, ni kwamba mtu akija kutoka nje ya nchi anategemea kupata experience au kupata hela aliyolipia aipate faida yake kwa ukamili. Na pia utalii ina involve matukio kupangika katika mlolongo unaoeleweka. Na kama hatuna watu wenye taaluma hiyo, hatuna watu wenye weledi, hatuna watu wenye ujuzi, inatufanya kwenye utalii ina affect watalii experience wanaopata wakifika hapa nchini. Kwa hiyo kuwepo kwa huu uratibu wa matukio, tukiwepo na watu ambao wanafanya vitu kwa weledi na ujuzi, inasaidia mtalii anapokuja hapa anaondoka nchini akiwa amefurahi, na pia anatutangazia vizuri kwamba sisi tuko vizuri.
Labda niongezee hapo ndugu mtangazaji kwamba changamoto ni kweli zipo upande wa teknolojia. Kuna vitu vingine tunashindwa kufikia. Mgeni badala kurudi, mgeni kurudi mara ya pili anakuja mara ya kwanza, akiona amekwazika katika kitu fulani hawezi kurudi tena, na hatuwezi kufikia ile idadi ya watalii ambayo tunaitegemea kwamba kufika 2020 tu angalau na watalii basi milioni 2. Nchi zingine ndogo sana lakini zimekuwa na watalii wengi sana kwa sababu wanakuwa na wale watalii wapya, lakini na watalii wale ambao wanaendelea wa siku zote existing tourist, lakini na wageni wanaokuja, lakini na kuwashikilia ambao tayari wameshakuwa watalii wa nchi hii wasiondoke kwenda sehemu nyingine, maana yake wapate experience huku. Akienda mbuga za wanyama apate kitu ambacho kitampa sababu ya kurudi. Akienda katika utalii wa fukwe za bahari apate kitu ambacho kinamwambia kwamba lazima nirudi Tanzania katika mwezi huu, kunakuwa na hali ya hewa nzuri kwa ajili ya utalii wa fukwe. Lakini akija kwenye mikutano akute kweli convention center zetu, conference center zetu ziko equipped na facilities zote technologically, lakini pia na facilities na manpower, ile human resource kweli iweze kumfikisha pale mteja anapotaka. Asiseme nimekosa hiki kwa sababu kulikuwa hamna hiki, nimekosa hiki. Hiyo ina affect hata idadi yetu ya watalii, kwa sababu Hamna wanaorudi kwa sababu labda ya kitu fulani. Lakini tukitaka tufikie pale nchi zingine ambako wamefika, lazima tuwe na watalii wapya kila siku, lakini na kumaintain wale ambao tayari wameshakuja hapa nchini.
Na labda uwepo sasa wa maeneo yetu ya kupokea watalii kama unavyosema maeneo ya mikutano kwa sasa hivi yanatosheleza kuendana na nchi nyingine katika swala la ushindani? Tuna nafasi gani sasa hivi?
Ndugu mtazamaji, kwa sasa maeneo yetu naweza kusema tunapelea kidogo kwa swala la maeneo, kwa sababu kama ukiangalia nchi za jirani wana host conferences kubwa ambazo zinaalika mataifa mbalimbali. Kwa hiyo hizo namba zinakuwa kubwa kidogo kuliko lingana na kumbi tulizonazo hapa. Kwa hiyo kidogo inakuwa changamoto, hata kama tuna uwezo, hata kama tukishinda katika hizo bids, lakini capacity ya kuwaleta hao watu inakuwa ni ndogo. Kwa hiyo kidogo inaleta changamoto kwenye swala la kumbi tulizonazo. Kwa hiyo ndio maana tunapigania na hata kuanzisha hii taaluma, labda itakuwa ni moja wa mwamko kwa serikali kuona hiyo gap katika industry.
Na swala la ushindani sasa likoje katika baina ya nchi hizi? Tuchukulie mfano tu nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa sisi Tanzania tuna nafasi gani katika swala zima la uratibu wa matukio?
Kwa kuwa tuliona kuna gap na ndio maana kozi imeanzishwa na chuo chetu, Kulikuwa kuna gap kabisa.
Kulikuwa kuna gap.
Tuliona kabisa hatuna vigezo, hatuwezi tuka compete kwa sababu ya hiki kitu hakipo. Tukasema acha tuanzishe na sisi ili tusikose fursa ambazo wenzetu wanazipata simply because hatuna hiko kitu nchini.
Aha. Unataka kuongezea hapo?
Yeah, asante mtangazaji. Ni kwamba na kumbi tunazo. Mfano ukumbi wa AICC ule wa Arusha umekuwa ukibeba mikutano mingi mikubwa. Dar es Salaam JNICC na penyewe umekuwa ukibeba mikutano mingi mikubwa, lakini bado serikali ina mkakati sasa wa kujenga convention center ambayo ni kubwa kubwa sana, ambayo inaweza ikapaki magari mengi, inaweza ikawa na shopping malls, inaweza ikawa na huduma nyingi ambazo mteja anaweza akazitaka kwa wakati wote ule. Inakuwa ni one stop center ambayo ina kila kitu. Ukiangalia pale JNICC ukumbi upo sawa, lakini je, tunaweza kuhost mikutano 10, 20 kwa wakati mmoja? Je, parking zinatosha kwa eneo lile? Kwa hiyo serikali inao mkakati mkubwa sana sasa hivi kupitia Wizara yake ya Maliasili na Utalii kujenga ukumbi mkubwa ambao utavutia dunia nzima kuja kufanya utalii wa mikutano katika eneo lile la Tanzania. Kwa hiyo ndio maana sisi tumeona hiyo fursa mapema, tukasema hapa tujiongeze. Kinapotiki kule basi manpower ipo, ambayo sisi ndio wajibu wa Chuo cha Taifa cha Utalii kuzalisha wataalamu tayari kwa soko ambalo tunaliona liko mbele.
Na katika suala zima la Kiswahili sasa, kuhamasisha Kiswahili katika kozi hii ya uratibu wa matukio, je, mnaangalia hilo?
Ndiyo mtangazaji, kwamba lugha ya Kiswahili kama ambavyo imekubalika mpaka SADC, sisi hatuwezi kubaki nyuma sisi kama watu wa mafunzo. Kwa hiyo pale, kwa kuwa tunahudumia watu wa mataifa mbalimbali, pamoja na lugha yetu ya Kiswahili ambayo inatumika, tunasaidia hata watalii akifika tu cha kwanza anataka nasalimiaje, nafanyaje Kiswahili, anataka ajue maneno at least 10 ya mwanzo kabla hajaanza kutembea mtaani, ajue hata kuomba maji, kuuliza hiki na kufanya hiki. Kwa hiyo hatujabaki nyuma katika kupromote Kiswahili, lakini tuna lugha zingine tusibaki nyuma. Tunafundisha Kiingereza masomo yetu, lakini tuna lugha ya Kifaransa, lakini hivi karibuni tumeanza lugha ya Kichina kwa sababu ni watu ambao tuna interact nao sana katika biashara, katika utalii. Wamekuwa wakileta watalii wengi sana na wamekuwa wakijifunza sana lugha yetu ya Kiswahili. Sasa tukaona hii iwe ni win-win situation kwamba wanapojifunza lugha yetu, hebu na sisi tujifunze Kimandarini ili tuweze kwenda pamoja, tuwapate wao na wao watupate kile tunachotaka. Kwa hiyo lugha zote tumekuwa tukienda nazo kwa sasa hivi.
Aha. Kwa hiyo hizo lugha zote zinaingia katika hiyo kozi?
Lugha inayofundishwa ni ya Kiingereza, lakini kuna mawasiliano kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo Kichina chenyewe ni darasa linalojitegemea, inamsaidia tu huyu mwanafunzi akipewa fursa ya kwenda kuratibu mkutano wa Wachina, basi ajue hata kusalimia, ajue hata kumkaribisha, ajue hata kuongea kitu fulani. Lakini pia na Kifaransa. Tukipata fursa tutaenda na lugha zingine kwa sababu tunadili na mataifa mbalimbali, na wanaposema kwamba mgeni anapo feel home away from home, maana yake pia ni pamoja na kusikia maneno mawili matatu ya ile lugha ya kwake.
Aha.
Yeah.
Tukiangalia katika kutoa hizi kozi, kuna maeneo ambayo ya utalii yanahitaji kutangazwa zaidi. Ni yapi ambayo pia mnayagusia katika kozi zenu kwa Tanzania?
Kwa Tanzania kozi kwa mfano za tour guide zimeshajulikana. Chuo wanajua kabisa kwamba tukitaka tour guide, mwongoza watalii, basi chuo cha utalii is a center of excellence, watampata pale. Wakitaka mtu wa travel and tourism kwenye mambo ya ticketing huko, kwenye mambo ya yote hayo wanajua kwamba chuo cha utalii ni center. Lakini ukija masuala ya hotel, upande wa food production, ukitaka wapishi unajua ni chuo cha utalii. Ukitaka ma receptionist maana yake unajua ni chuo cha utalii. Sehemu kubwa ambayo imebaki ni hili eneo la uratibu wa matukio ambako bado tuliona kwamba kuna gepu.
Ndio kulikuwa kuna shida.
Yaani kabla ya kuanza tulienda kwa watumiaji, walaji, watumiaji wa hii huduma. Tukaambia jamani, Chuo cha Taifa cha Utalii tunatoa kozi hizi na hizi na hizi. Nyie kama wadau mngetaka tutoe kozi gani nyingine? Wakasema yani cha kwanza kabisa hebu anzeni na uratibu wa matukio. Ndio kitu ambacho sasa hivi kina gepu hapo na ndio ambacho tunakifanyia kazi kwa sasa hivi.
Ambao ndo customer care iko humo.
Customer care iko ndani yake, lakini kuna protocol iko ndani yake. Maana huwezi kumpokea ugeni mkubwa wa marais bila kujua itifaki, namna ya kuwapokea, nani aingie wa kwanza, nani aingie wa mwisho, nani atoke wa kwanza. East Africa tuna marais wengi. Tunapo host mkutano hapa, tunajua rais wetu Magufuli ndio host, yuko katikati. Lakini kulia kwake nani anakaa? Maana yake tunaangalia rais aliyekaa madarakani muda mrefu upande wa East Africa, kushoto nani atakaa. Kwa hiyo inaenda ile somo la event management pamoja na planning wa kabla ya tukio, wakati wa tukio na baada ya tukio tunafanya evaluation. Lakini humo ndani kuna customer care. Tunaposema experience lazima iingie humo ndani, ni customer care, umemjali vipi mgeni, na kwamba sisi hatuna kinga, hatuna immune ya kwamba tukiharibu kitu bado mtu ataendelea kutushikilia tu. Tukiharibu kitu wanaondoka wageni. Kwa hiyo tunatamani kwamba kwa kuwa sio kisiwa, hawa wageni wanapokuja hapa anakuwa ameshajaribu na huduma nyingine na nyingine, anazilinganisha, anasema aha, nirudi wapi? Atasema oh, Tanzania namba moja. Nikitaka kwenda fukwe za bahari I'll have everything. Nikitaka kwenda mbuga za wanyama nitapata hiki. Lakini nikisema nikafanye conference Tanzania, I get everything, na kwa budget ambayo ni limited. Kuna utafiti umeonyesha kwamba mgeni anaweza kukuhama kwa asilimia hii moja tu ya gharama, lakini ikapungua hiyo asilimia 1 ukamretain huyo mgeni. Kwa hiyo hilo pia swala la budget limekuwa ni swala kuangaliwa sana. Unapokuwa unaratibu tukio la mtu kwenye budget imekuwa ni center, lakini pia yule attendee, yule anayehudhuria huo mkutano ni nani? Ni mtu wa kidini, ni mtu wa mziki kizazi kipya, ni mtu wa mkutano wa business. Huyo ndio anayefanya wewe ufocus pale.
Ili ujue unamweka vipi.
Kama ni mkutano wa dini, unajua kasa mtu wa dini atataka nini, hata ile public system yake, miziki utakayoiweka pale ni ya gospel na vitu vingine kama hivyo. Kizazi kipya, sijui Wasafi, sijui Fiesta, yote hiyo ni vijana wanataka wawekee miziki, uweke pale Diamond, uweke Harmonize, uweke sijui nani, uweke nani. Yani kuna vitu vyote hivyo kwa pamoja. Kwa hiyo yule attendee anayehudhuria hiyo event ndio center ya maamuzi yako wewe, umfanyie nini ile experience aipate, aweze kurudi ni kesho na kesho kutwa.
Aha. Na labda kozi hii inaweza pia ikawachukua na watu wazima kidogo au ni wanafunzi mnachukua wale wadogo ambao wamemaliza vyuoni?
Hii kozi kwa sasa hivi kwa sababu inaanza na certificate na watu wazima wana majukumu mengi, inachukua zaidi vijana ili waweze kuendelea, lakini tuna program pia ya short course kwa ajili ya watu wazima. Tunao ma MC wazuri ambao kwa kweli wamechangia sana katika kukuza matukio hapa. Wameratibu event mbalimbali, wameratibu matukio kama harusi hizi, unakuta ma MC wana chama chao, wapambaji wana chama chao. Lakini sasa nachukua fursa hii kuwaalika waje Chuo cha Taifa cha Utalii. Tutakuwa na short course nzuri ambazo zitakuwa na itifaki ndani yake, ambazo zitakuwa na customer ndani yake, ili katika kazi zao hizo hizo ambazo wamekuwa wakifanya, hebu wazifanye sasa kwa kiwango cha kimataifa zaidi, lakini pia wakiwa na cheti mkononi, wakiwa na recognition kwamba wanatambulika na serikali kwa cheti cha Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia chuo chake cha utalii.
Inasaidia.
Na tumeona ma MC ambao wamekuwa wakijiunga na kuleta haya matukio, wamekuwa wakifanya kazi nzuri.
Lakini bado kuna kitu Chuo cha Taifa cha Utalii ambacho kitaongeza touch katika hilo eneo.
Aha, hiyo ya certificate ya inachukua muda gani hiyo kozi mpya ambayo mmeanzisha?
Hii kozi ndefu.
Acha hiyo short course ya.
Ni kozi ya miaka 2. Kwa kozi ya miaka 2 mwanafunzi atapata hiyo certificate ya Basic Technician Certificate level 4 na Technician Certificate level 5. Baada ya hapo anahitaji kuja tu kumalizia diploma mwaka wake mmoja. Akimaliza diploma maana yake anaweza kwenda degree chuo chochote, iwe Tanzania iwe nje ya nchi, kwa sababu chuo chetu kinatambulika na wanafunzi wamekuwa wakitoka hapa wakienda hata vyuo vya nje wanapunguziwa hata masaa ya darasani kwa sababu anaambiwa hiki ulikava chuoni kwako, hiki ulikava, hiki ulikava, hiki ulikava. Kwa hiyo baada ya kukaa wiki 30 na kitu anakaa labda wiki 12 darasani, anaenda kwenye level nyingine, kwa sababu vingi tunakuwa tumekava hapa. Kwa hiyo chuo chetu kinatambulika sasa hivi kimataifa.
Aha.
Ndio.
Tukiachana na hilo, kuna swala la vivutio vya Tanzania ambavyo vina nafasi huko duniani. Kwa hapa Tanzania kama chuo, ni vivutio gani ambavyo mnahisi labda hivi vya kwetu vimeingia katika zile 10 bora? Kuna nafasi hiyo au kuna uwezekano wa kuviingiza katika hiyo?
Yeah. Nafasi yetu kama chuo, kama unasema vivutio viko vingi duniani, na katika sisi kama chuo nafasi yetu kukiingiza kama kuna vivutio kama Ngorongoro inajulikana ni moja ya kivutio duniani na watu wengi watalii wanakuja kwa ajili ya iko kivutio. Kwa hiyo sasa nafasi yetu ni kwamba wakati wanafunzi wetu wako pale tunawafundisha, tunaweza tuna insist kwamba watu wakija watalii, tuna insist sana vivutio kama hivyo, tuna we knowledgeable na vivutio vyetu, ili watalii wakiweza wanafunzi wetu wakiattend kwa watalii wetu wanakuwa wana concentrate in hizo areas.
Aha.
Yeah.
Labda Mary, kuna uko katika hiyo mratibu wa matukio. Baada ya kozi hii sasa uratibu wa matukio, umesema kwamba kuna kozi ambao mtawasaidia sasa wale ambao wameanza kukua ma MC na nini. Wenyewe wanatarajia kuanza muda gani au zitaenda sambamba pamoja na kozi hii?
Asante ndugu mtangazaji, kozi hii itaenda sambamba na hii kozi ndefu kwa sababu hii kozi ni ya miaka 2. Kwa wakati tukiendelea na hii kozi ndefu, tutaendelea short course kwa ajili ya MMC, kwa ajili ya wapambaji na kwa ajili ya watu wengine wote ambao wana interest na mapenzi mema na hii tasnia ya uratibu wa matukio, kwa sababu imekuwa ni tasnia ya aina yake ambayo inawaleta watu pamoja, lakini pia imekuwa na changamoto zake, na upande hasa wa wapambaji kujua ile itifaki, matumizi sahihi ya bendera ya taifa. Tumeenda kwenye function hivi karibuni ya kiserikali na kiongozi wa kiserikali yuko pale, lakini bendera ya taifa imepambwa juu chini. Tunajua kabisa mpangilio wa bendera ya taifa kwamba anapopanga zile layer zake, maana yake lazima aanze na mstari wa bluu huku chini, aende mstari mwingine wa njano, mweusi wa njano, alafu kijani na kuja juu. Sasa unakuta mtu amepamba kijani imekuja chini, alafu bluu imeenda kule juu. Hilo kiitifaki ni swala ambalo halikubaliki kwa sababu kwa watu ambao wanaitambua diplomasia, akikuta bendera imeenda kichwa chini, anaweza aka walk out akasema hapana, huu mkutano sio wa kwangu, nimekuja mkutano Tanzania, lakini bendera nayo pale sio ya Tanzania. Mfano nchi labda tuseme Ufaransa sijui na Poland, kitu kama hicho. Bendera ukiweka hivi ni nchi fulani, ukiweka hivi imeshakuwa nchi nyingine. Kwa hiyo unapobadilisha tu hata matumizi ya upambaji ukapamba kwa rangi ya bendera ya taifa ambayo si inavyotakiwa kuwa, unaweza kuharibu maana yote, na mgeni aliyetoka nje akaona hawa watu anaelewa.
ambaye anaelewa,
Hii vipi huu mkutano wa Tanzania, mbona bendera sio ya Tanzania?
Ndio.
Kwa sababu umeigeuza nini kichwa chini miguu juu. Kwa wapambaji pia tunataka kwamba tuwape hiyo protocol kwamba unapopamba bwana, Tanzania iko, bendera iko hivi, lakini kuna protocol zingine. Ma MC wajue anapotambulisha wageni anaanza na nani anaishia na nani. Kuna mwingine ukivunja tu ile protocol ukamtambulisha katika sequence ambayo sio yenyewe, umeshamkwaza tayari, anaona umemwandamaini, amekuwa mdogo, anakosa ile raha ya kuwa pale. Na mtu anaweza akaji excuse kwamba labda nimepata dharura fulani sitaweza kuendelea, na washukuru kwa kuwa hapa. Lakini kumbe ameona kwamba umemess up na utambulisho wako, umeshindwa kuitambua nafasi yake. Kwa ile protocol, ile itifaki iweze kuzingatiwa na MC na event planner yeyote. Kwa katika short course hii tutashirikiana na vyuo vingine Katika kuleta nini ule weledi wa hii tasnia, kwa pamoja tutoe watu ambao wanawakilisha Tanzania kwa kweli.
Na hiyo short course labda ni ya muda gani kwa hao?
Short course tulikuwa tumepanga itakuwepo ya wiki 2, itakuwepo ya wiki 4. Kwa sababu ni watu wako busy na utafutaji wa pesa na ni watu wazima na majukumu mengine, hatutapenda kuwakalisha sana. Kwa hiyo itakuwepo ya wiki 1, wiki 2 mpaka wiki 4 maximum.
Aha.
Yeah.
Na labda sasa changamoto katika swala zima la chuo hapo ni nini?
Kama chuo
Kama umesema kwamba maombi yamezidi kuwa mengi na mnahitaji nafasi tu 40, labda hapo sasa mnawasaidia vipi?
Changamoto ni wazazi wengi kuwa na vipato duni, watoto wenye uwezo mkubwa wa kusoma, wenye akili nzuri ya kusoma, lakini mzazi hana uwezo wa kumleta. Na sisi chuo kama chuo, bajeti hakuna siku kwamba itatosha. Hatuwezi kuwasomesha bure. Tunatamani waje wasome, lakini hatuna. Sasa bila hii heshima tuliopewa na Hifadhi ya Taifa ya Ngorongoro kusomesha wanafunzi 40, hebu piga picha, hawa wanafunzi wasingepata huu ufadhili wangekuwa wapi leo? Lakini sasa kuna wanafunzi wengi ambao hawatapata fursa ya kuendelea kwa sababu nafasi zetu za ufadhili ni chache. Kwa labda nitoe wito kwa Watanzania, wafanyabiashara, makampuni, kama kuna mtu ambaye ana uwezo wa kufadhili wanafunzi, tunamkaribisha Chuo cha Taifa cha Utalii. Tuna watoto wengi wazuri wenye akili za kuweza kusoma na kuelewa, lakini hawana uwezo wa kujilipia ada. Tunakaribisha makampuni mengine kama walivyofungua mlango wa Ngorongoro kuweza kusponsor wanafunzi 40, tunakaribisha pia makampuni mengine kwa ajili ya kutoa ufadhili. Ada zetu ni sio kubwa kihivyo, lakini tunakaribisha sana makampuni mbalimbali.
Tunashukuru sana. Una lolote la kuongezea?
Zaidi ni kusema kwamba watu wazidi, tuna encourage watu wazidi kuangalia kuhusu hili swala la event management, sio tu wanafunzi, hata wadau mbalimbali waweze kuliangalia, pia waweze kutuma maoni, kipi ambacho tunaweza tukaboresha, maana tuko katika kujenga taifa. Kwa hiyo ni hilo tu, na karibuni sana wote.
Kwa sasa hivi labda ndo kuna huo mkutano wa Nordic ambao unaanza, labda na hatuna tayari wanataaluma hiyo uratibu matukio. Hapa sasa hivi mnawasaidiaje? Mnawapeleka watu kama ilivyo au inakuwaje?
Tunao wanafunzi tayari ambao wanasoma masomo yale ya reception skills. Yale pia yana customer care, yana itifaki humo ndani yake. Kwa hiyo tumekuwa tukitumia hawa wanafunzi na mpaka sasa hivi. Lakini pia mikutano hii mikubwa imekuwa ikiwachukua, haiwapeleki moja kwa moja kwenda kupokea wageni. Wizara ya Mambo ya Nje inao utaratibu mzuri. Inapochukua wanafunzi kwetu inawapa siku za mafunzo 2, kwamba wageni wanapokelewa hivi, utafanya hivi Kabla ya mkutano.
Kabla ya mkutano.
Anapewa na miko, namna ya kuongea na kiongozi, namna ya kuongea na mgeni, namna ya kumpokea. Kwa hiyo zile siku 2 zinakuwa intensive, masaa yote wanapewa mafunzo kabla ya kwenda kupokea hao wageni. Na hata tunapoongea sasa hivi wanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Utalii wanashiriki katika mapokezi ya mkutano mkubwa wa Nordic unaoendelea pale ukumbi wa Mwalimu Nyerere hapa jijini Dar es Salaam.
Haya, tunawashukuruni sana. Ni wageni wetu hapa ni Mary Maduhu, yeye ni mkufunzi mwandamizi na mkuu wa idara kutoka Chuo cha Taifa cha Utalii NCT, na Claudian Shekenabo naye pia ni mkufunzi mwandamizi kutoka NCT. Kubwa tulikuwa tukiangalia mafunzo ambayo pia wameanzisha sasa hivi ya uratibu wa matukio pamoja na mambo yote katika sekta ya utalii. Twende kwenye mapumziko mafupi, tukirejea tunaendelea na Morning Trumpet.